Mwigizaji wa Bongo Movie Rammy Gallis amekuja pia kutoa ujumbe wake wa pole kwa Watanzania kwa janga lililowakuta, lakini na yeye bwana amefanya hivyo kwa njia tofauti kidogo. Ameanza kwanza kwa kuwakumbusha Watanzania kwamba alikuwa ametoa onyo na alikuwa ametabiri kabisa kuhusiana na hiki ambacho kimejitokeza. Instagram ya Rammy Gallis alikuwa ameweka picha yake na kusindikiza na caption ambayo alisema hivi: vifo vilivyotokea vinaumiza na vinamgusa mtu yoyote yule mwenye utu na huruma ya binadamu. Ninao ndugu zangu wawili wapo Amana mpaka muda huu. Mmoja alipigwa risasi ya kiuno na mwingine ya tumbo. Lakini je, hata mkielezea hapa ndo inaweza kuwasaidia kubadilisha hali zao? Niliyasema yote haya yatatokea, lakini mliniona niko mbele ya muda. Yes. Kwa mabano akaweka story of Rashid, yani kama zile story za Chidi Benz. Lakini akaendelea kusema kwamba mimi hata mnitukane vipi haiwezi kubadili chochote, na ikumbuke ya kuwa sikuwahi kushiriki kwenye kampeni yote na chama chochote, hata kama nilikuwa nikitafutwa kwa maslahi mapana. Kila mmoja wetu ana muda wake aliopangiwa chini ya jua, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu, Mungu azilaze maiti za na awasamee madhambi zao. Nimezaliwa na mama aliyekimbia vita nchini kwao, akapokelewa Tanzania na kupewa uraia, akanizaa mimi Mtanzania. Amenifunza nisisogelee siasa, nisishiriki na nisitafute haki kwa njia ya vita. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunaombea waliotangulia mbele ya yetu wapumzike kwa amani. Captain Argalis El Patron, ndo kitu ambacho Rammy Gallis alikuwa ameandika kupitia Instagram ya kwake. Sasa hiki alichokuwa amekisema Rammy Gallis ni kwamba ana marafiki zake, watu wake wa karibu ambao na wenyewe pia wanaugulia kabisa katika hospitali ya Amana, sema kwamba kutokana na majeraha ya risasi ambayo walipigwa, lakini pia sema kwamba alishayasemaga haya kabisa, lakini Watanzania walimpuuzilia. Kingine ambacho amekisema ni kwamba sio kama hakuwa anatafutwa, alitafutwa sana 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 ili aweze kushiriki katika kampeni za uchaguzi mwaka 2025 kama ilivyokuwa akifanya wasanii na mastaa wengine, lakini kwa yeye anasema kwamba alikataa sababu anajua madhara ya kushiriki kwenye siasa. Sasa amesema kwamba hata mwisho wa siku akimtukana kwa hiki ambacho amekiandika, anasema kwamba vifo vimeshatokea na hakuna chochote ambacho kinaweza kikabadilisha hili. Nipe maoni yako kuhusiana na alichokiandika ujumbe wake mrefu, sababu kwenye comment kuna watu wengi ambao pia walikuwa wanasema kwamba kulikuwa hakuna haja kutoa salamu zake za pole bila na kuongeza pia ujumbe mrefu. Nasema kwamba ilikuwa ni vizuri tu busara kwamba aweke ujumbe wake alafu mambo mengine yote aachane nayo. Wewe una maoni gani?